Shoprite.
Hali gani mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Kurumba Lebabas, bado tupo katika kata ya Sakina. Hapa ni maarufu kama Kwa Giriki, lakini pia ni mkabala na sehemu nyingine maarufu ya Kwa Dadi, na kikubwa kilichotuleta hapa ni kuangazia tukio ambalo limeibua sintofahamu katika mtaa huu, hasa ikihusisha watu wawili ambao inaelezwa kwamba walikuwa ni marafiki vijana hawa, mmoja akifahamika kama Yusufu na mwingine akifahamika kama Nelson. Na inaelezwa kwamba jana usiku Yusufu aliuawa kwa kuchoma kisu na Nelson kwa kile kinachoelezwa kwamba ni utani, ambapo utani huo ulihusisha masuala ya afya. Yusufu alikuwa akimwambia Nelson kwamba yeye afya yake iko timamu, hana HIV, na Nelson akamwambia Yusufu kwamba mbona mke wake yeye huwa wanakutana naye hospitali katika foleni ya kuchukua dawa za kufubaza virusi hivyo. Basi hasira zikampanda Yusufu, akaanza kupambana na Nelson. Katika hali ya kushangaza, Nelson kumbe alikuwa na kisu, akamwangusha chini na kumjeruhi sehemu ya tumbo, kama ambavyo hapa mashuhuda wanasimulia tukio hili.
Mimi naitwa Jenis John Kawau, ni mkazi wa Lumatejo. Bwana ndugu Nelson na bwana Yusufu walitoka huko wakiwa wanafukuzana na kisu. Baada ya kufika eneo hili, akawa amemchoma mwenzake kisu endapo akakimbia. Baada ya kukimbia, tukawa tumemfukuza akatupotelea. Baada ya kupotea, tukawa tunamfuatilia. Tukarudi tukamchukua ndugu Yusufu ambaye ni marehemu, tukampeleka hospitali ya Lefalozi. Baada ya kumpeleka hospitali ya Lefalozi, madokta wakapambana pale, bwana Yusufu akawa amefariki. Baada ya kufariki, tukapigiwa simu, mtuhumiwa ameonekana mahali fulani amejificha. Tukatoka Lefalozi tukamfuata mtuhumiwa na kumshika na kumpeleka kituo cha polisi cha Ngarenaro. Baada ya hapo, mtuhumiwa amehojiwa akasema ni kweli alimchoma mwenzake kisu kwenye ugomvi hatujui nini.
Kwa majina kamili mimi naitwa Michael Emrys au jina lingine maarufu mtaani naitwa Sidemrete. Kwa majira ya jana saa 3 hawa mabwana wawili walikuja maeneo haya hapa wakiwa wanalumbana lumbana. Malumbano hao ni yanahusiana kwa mambo ya kashfa ya mke wako anakunywa dawa za ukimwi na kutanaga naye hospitali akichukua dawa na jina lake anaitwa fulani bin fulani. Pale baada marehemu kusikia vile, tukamwambia mbona maneno mnakuja kufikisha maneno kama haya ya siri, mnakuja kutoleana siri zenu za madawa huku, embo ondokeni, tundoleni hizi kero, afu si hatupendi maneno hivi, kama ni madawa mnakunywa nyie nendeni huko. Mimi nikawa nimewaacha hapa, nikaenda nikamsindikiza mtu eneo la msiba hapo. Kurudi namkuta wamelazana chini hapo. Walipokuwa wamelazana chini, nikamwambia watu mbona mnaangalia watu wanapigana? Ndo nikawa nawanyang'anya ile silaha sasa. Ile nanyang'anya silaha, watu wakasema unamnyang'anya silaha huyo, huyu kashamtoboa nani mwenzake. Lakini sasa yule marehemu yuko juu, kamlaza chini mtuhumiwa. Yule mtuhumiwa akaniambiaje, amenitoboa, akafunua tumbo. Kufunua tumbo nikaona utumbo. Nilipoona utumbo tukawa tumemsogeza pembeni. Huyu mtuhumiwa akawa amekimbia. Alipokimbia ndo tukaanza process na majirani zangu hapa, ndugu yangu hapa, tukampeleka ule hospitali. Tukiwa wao wakiwa kule hospitali, mimi niko kwenye process za kumtafuta yule mtu. Baada ya dakika 5 tukaambiwa ameonekana sehemu fulani. Tukawapigia simu wakaja, ndo tukamkamata tukampeleka polisi. Ni marafiki wa siku nyingi. Ni watu wanafahamiana, sio kwamba watu hawafahamiani, wanafahamiana vizuri. Utani wa kunywa dawa nini nini hivyo. Huyu mtuhumiwa anasema anakutanaga na mke wa marehemu wakiwa wanakutana kwenda kuchukua dawa. Akamtajia na jina nini nini, jina lake si fulani bin fulani. Ndo hayo. Ndo kitu marehemu kilichomkera, wakaanza kushikana. Lakini kushikana kwao mimi sikuwepo, nilikuwa kule, nakuta hapa wameshalazana chini.
Kwa jina naitwa Bob Sambeke, maarufu katika mtaa huu wa Giriki. Chanzo kikubwa ni utani, kwamba kumwambia mwenzako mke wako Anakwenda tunakutana naye huko hospitali anachukua dawa. Na huyo mke kweli tulikuwa naye pale kituo cha polisi, anaoneshwa. Tukasema sasa wewe ndo chanzo, ni wewe unaochukua dawa. Sasa kuchukua dawa kwako umenyanyapaliwa, na ndo chanzo cha marehemu kufanyaje? Kutobana visu kufa. Alikuwa anachukua mke wake, wewe anamtishia mwenzake kwamba wewe mimi sina ukimwi. Akamwambia kama una ukimwi, mbona mke wako tunachukua naye dawa? Umeona, ndo chanzo cha hicho matambo ya vijana. Kwa hiyo mimi ninachotoa ndo hicho ninachosema rai. Na huu mtaa naomba viongozi wakae, sawa? Wako watoto hapa pia wengine wanarudi wameacha shule. Wako wameshakuwa sumu hapa. Wamekuwa sumu, wanatoka huko Ngarenaro, wanatoka huko wanakuja kujumuika hapa pia. Na wao kwetu. Mtaa kwa ukimwi msijui kwa sababu sio daktari mheshimiwa kutibu watu. Ni mtu aliyemtabia mwenzake. Unaona? Na hata kama anaye ni wa kwake, sio wa kwako. Usimnyanyapae, ni kosa.
Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Korumba Lebabas.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.